Mambo vipi wapenzi watazamaji wangu popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, ni kupashe mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante sana Mama Jane Ndung'u kutoka upande wa Marekani kwa kahawa yako na data ambazo umeweza kutupea mama. Mwenyezi Mungu akubariki. Vile vile Mwenyezi Mungu akubariki ewe mpenzi mtazamaji mwenye unachukua sekunde yako na kuweza kututazama. Karibu tusonge mbele. Kuchaguliwa kwake Kithure Kindiki na Rais William Ruto kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani kama naibu rais wa taifa la Kenya kunazidi kupokea changamoto tele, ambapo sasa hivi mawakili wameweza kujitokeza na kupingana na kusema kwamba kulingana na sheria Kithure Kindiki hapaswi na hataweza kuingia mamlakani kama naibu wa rais, tukiwa tunaangalia sheria. Lakini serikali hii inaangalia siasa, haitaki kuangalia sheria. Ni kipi hichi ambacho mawakili wanakisema sasa hivi? Kuna wakili mwenye anaitwa Willis Otieno. Kama mnakumbuka mwaka 2022 kipindi ambapo kesi ya kupingana na uchaguzi wa William Ruto ilikuwa kwenye Supreme Court, kuna yule wakili mwenye aliweza kuambia Wakenya na kuwachekesha kwamba piki piki ponki pakamielo disco. Ameweza kujitokeza na kusema kwamba Kithure Kindiki hapaswi kuingia mamlakani, na nitawaeleza jinsi ambavyo ameweza kusema. Kindiki aliweza kuchaguliwa, sio kupigiwa kura, aliweza kuchaguliwa na William Ruto mnamo siku ya Ijumaa tarehe 18 Oktoba mwaka 2024 kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani kama naibu rais na maaseneta. Nanielewa? Hata hivyo, Kithure Kindiki mwenye aliweza kuchaguliwa kukuwa naibu rais wa taifa la Kenya aliweza kupokea habari ambazo si nzuri baada ya mahakama kuzuia yeye kuingia afisini kutokana na kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa na wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua wakiomba mahakama iweze kuzuia Kindiki asiingie mamlakani, mahala ambapo mahakama iliweza kutoa kitu ambacho kinaitwa conservatory order mpaka kipindi ambapo kesi yake Rigathi Gachagua itakaposikilizwa. Kutokana na haya yote ambayo yanaendelea, Willis Otieno anasema kwamba endapo mahakama itaweza kuamua kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, tukiangalia sheria vizuri, mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki hapaswi kuingia mamlakani. Mbona Senior Counsel Willis Otieno anasema kwamba Kithure Kindiki hapaswi kuingia afisini kulingana na katiba na sheria ya Kenya? Please, kama unanitazama like video, kwa sababu nimegundua kwamba huwa tunasonga mbele bila kulike video. Tafadhali nakuomba uweze kulike video, alafu kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga subscription ili tusonge mbele kwa utaratibu. Senior Counsel Willis Otieno anasema kwamba kitu ambacho kitamfanya Kithure Kindiki asiingie afisini kulingana na sheria, Kithure Kindiki hakuweza kuresign kama waziri wa usalama wa ndani. Kipindi ambapo Kithure Kindiki alipoweza kuchaguliwa kama waziri, yani kama naibu rais kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua, bado alikuwa angali waziri wa usalama wa ndani, hajaweza kuresign hadi wa leo. Hatujui aliweza kuresign usiku ama kabla ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. But kulingana na Willis Otieno anasema kwamba Gachagua, yani Kindiki hakuweza kuresign ndiposa aweze kuchaguliwa katika ule wadhifa wa nini? Katika wadhifa wa naibu rais. Na kitu hichi ambacho mtu ambaye anaitwa Willis Otieno ameweza kukisema eti kwamba Gachagua alikuwa anapaswa kuweza, yani Kindiki alikuwa anapaswa kuweza kuresign kabla ya kuweza kuchaguliwa kama naibu rais, kimeweza kunirejesha kwa katiba. Unajua ni vizuri tuweze kuzungumza tukiwa tunaangalia katiba. Kimeweza kunirejesha kwa katiba ya mwaka 2010, Article 137 of the Constitution, which says the qualification and the disqualifications for the election as a president. A person is not qualified for nomination as a presidential candidate if the person owes allegiance to foreign state, is a public officer, or is acting in any state or other public office. The second clause, however, does not apply to a president, deputy president or a member of parliament. So, hichi kifungu cha 137 cha katiba kinatueleza hivi, mpenzi mtazamaji, mtu anaweza akagombea kiti cha urais akiwa anafuata haya, lakini huyo mtu mwenye anagombea kiti cha urais ambapo rais yuko na naibu wake, kuna vile ambavyo wanaweza wakazuiliwa, wakatuambia kwamba endapo huyu mtu ameweza kufanya makosa kwa taifa lake, ama vile vile wakaweza kutuambia kwamba endapo huyu mtu anashikilia afisi ya serikali. Tunazungumzia mambo na kugombea, lakini vile vile article number B, article 137 B ikaweza kutuambia kwamba hii sheria haipaswi kutumiwa kwa rais na naibu rais. Kwa hivyo ikatuambia kwamba mtu ambaye ni rais ambaye yuko mamlakani na naibu wake wanaweza wakagombea kiti cha urais. And that is why uliweza kuona President Ruto alitoka kuwa naibu rais akagombea kiti cha urais, hakuzuiliwa. Lakini mtu ambaye ni cabinet secretary anapaswa kuresign kabla hajaweza kuchaguliwa hicho kiti ama kabla hajaweza kugombea hicho kiti. Lakini sasa President Ruto angeweza kumchagua mbunge akuwe deputy president, haingekuwa shida. Shida ipo kwa cabinet secretary hajaweza kuresign. Hiyo ndio sababu number 1 ambayo Willis Otieno ameweza kusema kwamba itafanya Kithure Kindiki asiingie mamlakani na watahakikisha kwamba wameweza kuzuia. Number 2, kulingana na Senior Counsel Willis Otieno anatuambia kwamba as we speak hatuna kitu ambacho kinaitwa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini ya IEBC ambayo ingeweza kukagua na kupitisha jina la Kindiki kama deputy president, kwa sababu IEBC lazima ingegazette jina la Kithure Kindiki. But as we speak, we don't have the chairman of IEBC, we don't have the 7 commissioners. Ni nani ambaye aliweza kukagua Kindiki na akampitisha? Hilo ndilo swali ambalo Willis Otieno anauliza na kusema kwamba kulingana na yeye Kindiki hawezi akaenda mbali. Naomba tuweze kumsikiliza Willis Otieno hapa aweze kutueleza mengi sana.
There are two causes of action. Number one, assuming that the Senate followed the law, then the office of Deputy President is vacant. Gachagua stands impeached and is out of office. He is now pursuing that process in court. The second issue is the nomination of Kithure Kindiki. It's illegal.
Why?
Kithure Kindiki was nominated by William Ruto to be deputy president.
The qualifications for a deputy president are set out in Article 137 of the Constitution. And part of that is the question of eligibility. For you to be nominated, you must be eligible. You must hold the minimum qualifications to be appointed. And one of the agencies to ascertain that the person is eligible, qualifies, is IEBC. And William Ruto, in forwarding the name of Kindiki, went to IEBC and got a clearance from IEBC indicating that Kithure Kindiki qualifies. It begs the question, which IEBC gave Kithure Kindiki the green light to be nominated? There is no chairman, there are no commissioners of IEBC. So IEBC, as presently constituted, does not have the legal mandate to nominate or to approve anybody for nomination as a deputy president. When the Gen Zs who wanted to recall their members of parliament wrote to IEBC to approve the collection of signatures, in a letter dated 9th of September 2024, Marjan, the CEO of IEBC, wrote to them and said, we don't have a chairperson and commissioners. And to that end, we cannot approve the collection of any signatures until such a time that the chairperson and the commissioners are in office. The chairperson and commissioners are not in office. The returning officer of presidential elections is normally the chairperson. He is not in office. Marjan cannot clear a name to be appointed as deputy president. So Kithure Kindiki is illegally nominated. He cannot assume office because IEBC is not there. Then you go even further to the qualifications. In Article 137, a state officer who is serving does not qualify to be nominated. State or public officer. Kithure Kindiki is a CS. He's a state officer. He cannot be nominated. The only person who is exempt of that provision is the president, member of parliament, and the deputy president serving. Kithure Kindiki was a state officer, is not exempt. He should have resigned from that office before he is nominated. He did not. So his nomination is illegal. So where we are today, assuming Gachagua's impeachment was lawful and there are no orders, the nomination of Kithure Kindiki cannot proceed. So we have a vacancy in the office of deputy president. Assuming you argue that Gachagua was lawfully removed, Kithure Kindiki cannot assume that office. He does not meet the minimum qualifications to be a deputy president of the Republic of Kenya. That is a stillbirth. And for until such a time that we will have an IEBC in place, nobody is going to fill that office. William Ruto's sins have caught up with him. His failure, his delinquency in failing to constitute IEBC has caught up with him. The chicken have come home to roost.
So kulingana na Senior Counsel Willis Otieno anasema kwamba endapo mahakama itaweza kuamua kwamba Gachagua sasa uliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambayo iko sawa, wewe nenda nyumbani ukapumzike, wacha serikali ifanye kazi, Kithure Kindiki hapaswi kuingia mamlakani kwa sababu kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa kama naibu wa taifa, kama naibu rais wa taifa la Kenya kusaidiana naye William Ruto kuongoza taifa letu, bado alikuwa ni waziri. Hadi sasa hivi ni waziri. Hatujaweza kuona resignation letter yake unless, not unless serikali iweze kubackdate tarehe, waseme kwamba Kindiki aliweza kuresign mwezi wa 9. Serikali inaweza ikafanya, lakini as we speak right now Kindiki haja resign, hatuna IEBC ya kuweza kukagua na kumpitisha Kithure Kindiki kuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Kumbuka kwamba kama yeye lazima aweze kukaguliwa, kama vile vile deputy governor na yeye lazima jina lake liweze kuchapishwa, liwekwe kwenye orodha ya IEBC. Hata hii issue ya kutokuwepo na makamishena wa IEBC niliweza kuisikiliza na kuiona kutoka kule mahakamani. Unajua mimi ni mwanahabari, lazima ukute penye nipo nimeweka televisheni hapa kwenye laptop yangu, nimeweza kuweka kituo. Yaani unakuta kwamba huwa na watch 3 stations at a go. Na watch hapa, na watch huko, na watch pale, ili niweze kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya ninapata details kabla niweze kuwaambia. Like now, mnamo siku ya Jumanne tarehe 22 mwaka 2024, kipindi ambapo kesi ya kusikiliza kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani, endapo lile benchi la majaji watatu ambao waliweza kuchaguliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu linahitajika kuendelea kusikiliza kesi za kupinga kuchaguliwa kwake Kithure Kindiki zitasonga mbele. Niliweza kusikia mawakili wake Rigathi Gachagua wakisema kwamba Kithure hapaswi kuingia mamlakani kwa sababu hatuna IEBC ambayo iliweza kumkagua na kumpitisha. So haya mambo ambayo Willis Otieno anazungumza ni mambo ambayo yako na ni mambo ya ukweli. What is your take between Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua? Unataka nani aweze kushikilia wadhifa wa naibu rais? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kulingana na kikatiba, mimi ninazungumza kulingana na sheria na katiba. Mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki hapaswi kuingia mamlakani. Lakini kulingana na siasa chafu ambazo ziko katika taifa letu la Kenya, wanasiasa watasahau katiba waweze kumweka Kithure Kindiki mamlakani. I don't know what is your take. See you in the next video. Continue supporting us. Continue sharing our content. God bless you. Bye bye.